Watukufu waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, msingi wa mafanikio katika maendeleo ya dunia na mafanikio halisi ya siku ya Kiyama unatokana na kiwango cha mja kuwa ni mcha Mungu. Fattaqullaha ya ibadallah, basi tujihimize katika kumcha Allah enyi waja wa Allah. Ama hutuba yetu ya leo tutakhalifu kidogo mtiririko ambao tulikuwa tunaendelea nao kwa sababu ya wakati mahsus. Tutaangalia kidogo lile jambo ambalo liko mbele yetu kwa mujibu wa mwezi ambao tumeuingia nao ni mwezi wa Dhulhijja. Qala Allahu Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wayasalunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, wanakuuliza kuhusu miezi miandamo. Wayasalunaka 'anil ahilla, wanakuuliza kuhusu kuandama kwa miezi. Qul hiya mawaqitu linnasi, sema kuandama kwa miezi ni kipimo kwa ajili ya nyakati, kwa masala au kwa maswala ya watu, wal haji, lakini pia kwa masala ya hija. Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, sema miezi miandamo ni kipimo kwa ajili ya kutambua nyakati kwa maslahi ya binadamu au kwa ajili ya masala mbalimbali ya binadamu. Wal hajj, lakini pia inasaidia kutambua msimu wa ibada ya hija. Na katika sura ya 9 aya 37 Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala 12 shahra, ni miezi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu Allah alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika miezi hii 12 ndani yake mna miezi minne imefanywa kuwa ni mitakatifu, imekuwa ni miezi mitukufu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawasawa kabisa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi hii minne msidhulumu nafsi zenu. Miezi hii minne kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mitatu inafuatana ambayo tumemaliza miwili na hapa tuko mwezi wa mwisho ambao ni mwezi wa Dhulhijja, na mmoja ni mwezi wa Rajab. Na kwa muktadha wa mazingira yetu sisi hapa tunatazama huu mwezi ambao tumeukabili, ambao tuna tarehe 1 leo ya Dhulhijja. Katika mwezi huu na katika misimu ya kufahamu kupitia miezi miandamo ni pamoja na miezi ambayo watu wananuia kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Na ukienda katika sura ya pili aya 197 Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafath wala fusuqa wala jidala fil hajj Wama taf'alu min khairin ya'lamhu Allah. Watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Alhajju ashhurun ma'lumat, utekelezaji wa ibada ya hija una miezi yake maalum. Faman farada fihinna alhajja, atakayenuia kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija katika miezi hiyo, fala rafath, ajizuie mambo yafuatayo. Moja, asiseme maneno ya upuuzi, maneno machafu, wala fusuq, wala asifanye vitendo vichafu, vitendo vya kumuasi Allah, vitendo vya kuchupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala jidala fil hajj, na ajiepushe na mabishano, mijadala isiyokuwa na maana wakati akitekeleza ibada hiyo ya hija. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa wama tafalu min khairi ya'lamuhu Allah, na lolote mnalolifanya basi kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analifahamu. Lolote mnalolifanya katika kheri katika miezi hiyo, basi kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analifahamu. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, na andaeni masrufu, andaeni kwa maana mjiweke sawa katika mahitaji yenu wakati mnakwenda kutekeleza ibada hiyo, msiwe katika watu wanaoomba. Fa inna khaira zadi taqwa, masrufu bora ni yale yanayomtosheleza mtu ili asifike pahala akalazimisha na akawa ni mtu wa kuomba. Wattaquni ya ulil albab, na niogopeni mimi, yani muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum wattaquni ya ulil albabi la'allakum tattaqun, na niogopeni mimi enyi waja wa Allah ili mpate kudumu katika ucha Mungu. Huku Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, imekuja kwa ajili ya watu wote, na hapa imekuja mahsusi kuelekeza watu ambao wanakwenda kutekeleza ibada ya hija. Lakini bila shaka kutodhulumu nafsi maana yake inatafsiriwa katika aya hizi, katika miezi hii mitakatifu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, mjiepushe na kudhulumu nafsi zenu, ni pamoja na kujiepusha kusema maneno machafu, kutenda matendo machafu na kuepuka na mabishano yasiyokuwa na msingi. Tuko katika siku ya kwanza ya Dhulhijja na tuna masiku 10 hapa matakatifu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wal fajr wa layalin ashr washaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Swali la mwisho alotuuliza anataka tu reflect, yani tuwe na mazingatio katika kiapo ambacho amekitumia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal fajr wa layalin ashr washaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Swali liloulizwa mwishoni kwamba je, hatuoni kwamba katika haya yaliyotajwa pana mazingatio kwa kitendo cha Mwenyezi Mungu kuyaapia? Na katika moja ya aliyoyaapia walayali na ashr, ni masiku 10. Na haya masiku 10 kwa itifaki ya wanachuoni walio wengi wamekubaliana kwamba layali na ashr, masiku haya 10 aliyoyaapia Mwenyezi Mungu ni masiku 10 ya kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 ya Dhulhijja kulingana na utukufu wake, ambayo leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kwa rehema yake tumepata bahati ya kudiriki, na tutakuwa tuna masiku hapa mpaka kufikia Jumapili tutakuwa tunakamilisha kwa idhini ya Mwenyezi Mungu masiku haya 10. Hakuna amali ambayo inapendeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala inayofanywa ndani yake kama amali inayoweza kufanywa ndani ya masiku haya 10, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba wakauliza, wala aljihad fi sabilillah ya Rasulullah, tunavyojua amali bora kabisa katika maisha ya mwanadamu ni kupigana jihad katika njia ya Allah. Unataka kusema amali ambayo inafanywa ndani ya masiku haya 10 inaweza kuwa bora kuliko hata kupigana katika njia ya Allah katika masiku ya kawaida? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala aljihadu fi sabilillah, na maanisha ndiyo, hata kama itakuwa ni zaidi ya hata kama itakuwa ni jihad fi sabilillah, yani jambo ambalo litafanywa ndani ya masiku haya 10 itakuwa ni bora zaidi kuliko hata kupigana jihadi katika njia ya Allah katika masiku mengine. Kisha akatoa angalizo akasema, labda itokee mtu amekwenda amejitoa, ametoa nafsi yake, ametoa mali yake, akaenda kupigana, halafu falam yarji shay'a, ikawa akikurudi chochote, yani ile mali imetoka na yeye mwenyewe pia hakurudi, na amepigana katika njia ya Allah, huyu inawezekana labda akawa amezidi kwa amali zingine za kawaida. Lakini vinginevyo amali yoyote ambayo mtu anaifanya katika masiku haya 10 itakuwa ni bora kuliko masiku mengine yote ambayo yanafahamika katika maisha yetu ya kila siku. Although pakawepo kidogo na uwianishi masiku ya Lailatul Qadri, yani siku 10 za mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ndio maana pia baadhi ya wanachuoni wakasema layali na ashir zinarejea pia kule kwenye yale masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ndani yake mna Lailatul Qadr. Lakini kwa muktadha wa muda tulionao ni kwamba tunahitaji kupata fadhila zinazopatikana kwa kuzingatia mwezi tulionao, huu mwezi wa Dhulhijja, na hasa katika hii siku ya leo mpaka kufikia siku ya Jumapili ambayo tutakuwa tunahitimisha kwa Eid al-Udhiya au Eid al-Adha. Ndugu zangu katika imani, Allah sema fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, walio katika mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja wasiseme maneno machafu, wasitende matendo machafu, lakini pia wala jidala fil hajj, wala wasifanye mabishano yasiyokuwa na msingi, yasiyokuwa na maana, yasiyoleta faida, wasifanye. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, na khairi yoyote ambayo mtaifanya katika mwezi huu wa Dhulhijja, basi pamoja na kwamba Allah anayajua yote katika nyakati zote, lakini uzingativu zaidi Mwenyezi Mungu anasisitiza katika sehemu hii ya mwezi wa Dhulhijja. Ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Na anawaagiza sasa wale wanaokwenda kufanya ibada ya hija waandae masurufu ya kuwatosheleza ili wasiwe katika kundi la kuomba, na bora ya masurufu ni yale ya kumtosheleza mtu ili asiombeombe watu wakati amekwenda kufanya ibada ya hija. Katika sura ya 3 aya 96 mpaka 97 Allah subhanahu wa ta'ala asema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil'alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hijjul bayti man istata'a ilayhi sabila ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Hakika nyumba ya kwanza iliyojengwa kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lalladhi bibakka, ni ile inayopatikana katika mji wa Makka, ambayo kwa jina lingine pia inaitwa Bakka kama jina kongwe, Mubaraka. Nyumba yenyewe au mji wenyewe una baraka.
Fihi ayatun bayinat, ndani ya mji huo pana ishara za wazi wazi za kudhihirisha utukufu wa nyumba hiyo, lakini kudhihirisha ukongwe wa nyumba hiyo. Fihi ayatun bayinat, maqamu Ibrahim, moja ya ishara ni alama alizokuwa anakanyagia alipokuwa anakanyaga Ibrahimu alayhi salam. Maqamu Ibrahim, akaacha nyayo zake pale. Fihi ayatun bayinat, maqamu Ibrahim, mojawapo ya ishara ni ile inaitwa maqam Ibrahim, alipokuwa akisimama Nabiyullah Ibrahim alayhi salam wakati akipandisha kuta za Al-Kaaba. Waman dakhalahu kana amina, na atakayepata bahati ya kuingia katika mji ule basi huyu atakuwa yuko katika amani muda wote. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, na ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wajibu kwa watu, ni wajibu kwa watu wote kwa kuzingatia vigezo na masharti, waende wakatekeleze ibada ya hija. Man istataa ilayhi sabila, kila aliyejaliwa uwezo ajipange, ajiweke sawa, aende akatekeleze ibada ya hija. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, yeyote ambaye atakuwa amejaliwa uwezo, na uwezo hautokei bahati nasibu, bali ni kwa mtu kujipanga. Kama mtu anavyoweza mambo yake mengine, basi pia ajipange kwa ajili ya kutekeleza ibada hii ya hija. Hijjul bait man istataa ilayhi sabila, kila mwenye uwezo ambao amepewa uwezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala afunge safari aende akatekeleze ibada ya hija. Lakini Allah anaweza sema faman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, atakaye kufuru akaacha kwenda ama asiweke mikakati yoyote ya kutafuta namna ya kwenda, kisha atokee akwame tu, lakini asipoipa umuhimu ibada hii, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, anatakiwa atambue vyema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio muhitaji. Yeye hawahitaji waja wake, bali waja wake ndio wanaomuhitajia, bali yeye ni mkwasi juu ya viumbe wote mnaowafahamu katika ulimwengu. Tunachojifunza hapa maana yake ni kwamba ibada ya hija ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, na katika mambo muhimu kabisa ya kupewa kipaumbele ni pamoja na utekelezaji wa ibada ya hija. Tuna watu katika dunia hii wanakusanya na kukusanya, waendelea kuweka maendeleo yao ya kidunia, lakini alal asaf, katika masikitiko, hawawazi kabisa kuwa na safari hii ya kwenda kutekeleza ibada ya hija.